Alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Alikuwa Yesu anapata umri yake mwaka 33. Hivyo Yesu metuuliza watu la hii mjiji naita nani? Watu
Mageta.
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 Mageta, mimi nataka kuuliza watu wa Mageta. Kweli kabisa Mungu inakuwa mwaka 35. Mimi nataka kuuliza waziri yetu hapa mwaka 40, mwaka 70, mwaka 80. Sisi nasinda mwaka Mungu mazima mambo inaingia kwa akili yetu.
Ai.
Hii mambo ni uongo wa ndugu zangu. Mungu asitafuta mwaka ya Mungu. Yesu inajulikana anaanza kufundisha dunia iko na mwaka 3. Mungu ngapi? Iko na mwaka 33. So mtu kama anasema mwaka ya Mungu namna hii tuona tu mwaka hii ni mtu uongo. Yesu sio Mungu, wewe huwezi kuwa na Mungu. Hakuna mtu anatafuta mwaka ya Mungu. Hawezekana. Basi sasa basi, msomesha wangu, twende endelea mbele kwa msomesha wetu. Tunataka zingilia maneno kusema Yesu ni Mungu, kufundisha watu ya church Yesu ni Mungu, ati mtumishi wetu hii uongo. Yesu ni mtume, it is a prophet for us. So kila mtu ajua Yesu ni mtume, anakuja kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuamini Mungu peke yake. Kwa ndugu zangu, mwalimu wangu, wewe ndio wasoma kwangu kitabu anaita Zaburi 83 83:18.
Na mwalimu. 83:18 Zaburi.
Ehe.
Yes. Sema kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Alikuwa wewe wewe ndiye jina yake na hata Yehova
ndiwe peke yako.
ndiyo peke yake. Wa ndugu zangu, mimi nataka mwambia Kiswahili mwelewa kabisa, watu wa mjiki. Mtu kama anamwambia mtu ni peke yake, which means kama mimi nasimama hapo, mimi ni peke yake, hakuna mtu nyuma yangu, mbele yangu, mimi ni peke yangu. Hii ndio wanaona sisi namwambia huko Qur'ani amwambia kul Muhammad amwambia huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndio Mungu. Mungu hapana za watawazaliwa Mungu. Mungu ni peke yake. Mungu sio maskini, Mungu ni tajiri. Sisi mwenyewe tunaomba Mungu. Mungu ni peke yake. Tunapata Bible inamwambia Mungu ni peke yake. Tunapata Qur'ani inasema Bible ni nani, Mungu ni peke yake. How comes watu wanamwambia Mungu ni tatu? Mungu moja, moja na nusu, mbili, mbili na nusu, Mungu ni tatu. Mungu Roho, Mungu Roho Baba, Mungu Roho Mwana. Hii inakuwa wapi? Andiko wanapata wapi? Kuja hapo pastor, wewe kuja hapa fafanua mambo mzuri sana. Tunaomba wewe upole kuja kufafanua Roho Matakatifu, Mwana, Baba. Kuja fafanua mambo hapa tutambue kabisa mambo wanapata wapi. Pastor yoyote, mwana mchungaji yoyote akuja hapa kufafanua mambo. Tunaomba wewe upole, upole sana. Tukuja jizaliana tujisikie mambo hii, tufundisha maneno ya Mungu kweli. Mwalimu wangu, tuende na msomo wangu.
Ah, niko mwalimu.
Mimi nataka soma kwangu kitabu anaita Numbers.
Hesabu
Numbers 23 23:19.
23:19 inasema kama ilivyoandikwa.
Naam. Ehe.
Inasema 23:19, Mungu si mtu
Eh. Wanage mnasikia jamaa wa ndugu wangu wa Kristo, Mungu sio mtu.
asemi uongo,
Sio kusema anaongea uongo.
wala si mwanadamu
Sio binadamu ya jamaa, Mungu sio binadamu.
ajute.
Chochote. Hii ndio Bible, hii ndio Bible inamwambia Mungu sio Mungu, sio mtu. Vile kama mnasikia kitabu tunasoma pale mpaka kuanza mpaka sai, Mungu iko tofauti na binadamu. Mungu ndio naomba binadamu. Mungu takuwa binadamu namna gani? Sio tuuliza Yesu, sasa watu wanaita wewe ni Mungu kweli kabisa, wewe Ndio Mungu. Yesu aongea, sisi tusikia Yesu. Yohana 8:41.
Lakini sasa,
Sasa lakini sasa Yesu anamwambia, lakini sasa, lakini sasa
lakini sasa mnatafuta kuniua
Yesu anaambia ninataka tafuta niua, mimi ni mtu, mimi ni mtu ambaye ninamwambia kweli,
mimi mtu, mimi mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli. Ibrahimu, nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
ninaambia iliyo kweli, ninasikia iliyo kwa Mungu.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu kwa mfano hivi, wa ndugu zangu Wakristo, mimi naomba wa ndugu zangu, Yesu anamwambia Ibrahim bado hajafanya hivi. Maneno yenu mnatoa wapi? Maneno yenu mnatoa wapi? Kukataa Ibrahim, kukataa Yesu, kukataa Muhammad, hasa mnabaki wapi wa ndugu zangu? So tunafungua macho ya watu. Sasa ilikuwa watu alikuwa wanalala singizi. Unajua wazungu wanakuja kwetu hapa kufunika macho yetu. Sasa tunaanza kutoa macho ya watu wamuka kwa singizi, waanza tambua kabisa ukweli ni wapi. So wandugu zangu, hii ndio topic alikuwa ambao Yesu anamwambia mimi sio nini Mungu. So mimi nataka basi yoyote kwanza Genesis mpaka Revelation, mimi nataka pastor oba mwanamke oba mwanaume oba mtoto dogo oba mbuzi oba ng'ombe akuja hapo, akuja unesha kwangu vice. Yesu anamwambia Wakristo mwabudu mimi, mimi ni Mungu. Kuja chukua, mimi naenda kwa church sasa hivi, natoa kanzu chini, mimi naenda vaa chapuli. Yes, ninapata evidence.
Mwalimu, una dakika 5.
Hey, mnasikia? Mimi nataka vice mtu akuja hapa akuja mwambia Yesu ni Mungu, aonesha vice. Kuja chukua, mimi naenda wapi Islam, mimi naenda kwa Morocco ama Advent ama roho.
Luganda, dakika 5, Luganda. Yogerako ku Luganda.
So abaganda wange
Hey.
ndoza muwuliriza nga tetuyogera wano tujja sikunjawula Yesu nani na Katonda. Katonda enini egamba si ali yekka. Naye kati abaganda bange balimba, abalimba abantu ku church bagamba Yesu nini kati ali ki? Ali Katonda. Tuyagala kudestroyinga ensonga abeera wano, tetwagala abantu baddeko mbita Yesu Katonda kulimba abantu ku church. Ensonga just badde njeyogera wano, njege mupakululi singa uze wano, njagala okwata kalamu, okwata peni, ondika buli gye tusoma, genda some, ojja kufuna amazima kiri, amazima ludda wa. Naye singa wali, singa ka Yesu, musumba agamba singa Yesu Katonda kirungi, oba Yesu mwana Katonda kirungi, oba ali Mwoyo Mutukuvu kirungi, tuwali mutogambe agaana. So tuyagala kulaga mazima Yesu na Katonda njawulo weri. Yesu si Katonda. Ng'olaba basi bali ngitandika kusoma wali ku Zaburi paka kati kutuka paka Numbers paka Yohana. Njagala kulaga mazima Yesu alina njawulo nani na Katonda. Yesu si Katonda, si mwana Katonda. But topic y'omwana tujja kuyogera si kati. Yoba tuna topic tuyagala kudestroyinga ensonga kugamba abantu bagamba Yesu Katonda. Tuyagala kudestroyinga ensonga eno. Tetwagala kugamba kulimba abaana n'abakyala kugamba mbu Yesu Katonda. Tetuyogera ensonga eno. So baganda bange ndowooza muwulira nze obudde badde nsome malimu yange badde yamupate ndowooza ali kukuwamu. So eyo badde njagala kulagirako vice kulaga automatically Yesu na Katonda njawulo weziri. Katonda ene natumaani Yesu. So mwalimu esembayo njagala ku osomeko aya, soma aya kwa kitabu kwa Bible, soma
Inasemaje?
kitabu mta subhanallah.
Inasemaje mwalimu?
Welcome. Ndowooza nje kuwa nnyo, njeyogera nnyo. Ensonga yabula, insha Allah tujja kuddamu insha Allah.